Sawa sawa na zinarudishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa wakati uliowekwa. Jambo la tatu la kufanya ni kuhakikisha sasa kwamba hawaenguliwi. Kuhakikisha kwamba hawaenguliwi. Kumbuka, watakaosimamia uchaguzi ni watendaji wa vijiji, hao wanaowaletea migambo kuja kuwachangisha. Nivyo mupeka. Sio ina. Hao ndio wasimamizi wa uchaguzi huu. Sasa tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Tunahakikishaje? Tunajua ni wana CCM, tunajua kula yao ni michango yetu, ni hela zetu, kukamata vitu vyetu. Si tunajua hiyo? Tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Swali langu kwenu, atendaje yogihago? Yogihago he. Yogihagiunde. Yogihago mjini. Yogihago nkongi. Si wako humu humu. Mugiha nayo mbario. Pile apai. Bentwe ne vinywana michango vinywera apai. Michango ni jabapeka. Wahepe ofisi tiye ananga apai. Beriyo lele wa hapa. Vi hapa bario. Ehe. Nyo mwengwa mwenyekiti wanyu. Wamuhanio. Wahanio so weo. Ha? Padio mwa tano imuliasa yuijao. Bingwa. Kijiji hiki hukai. Kijiji hiki hukai. Kijiji hiki
hukai.
Kama unataka salama yako, hakikisha wagombea wetu wanagombea. Hatuombi waingie kura, hatuombi kura za wizi. Hatutaki kuibiwa kura. Hatutaki wagombea wetu kuenguliwa tena. Kama ni kushindwa, tukashindwa kwenye kura, wananchi wasitupe kura. Sio tushindwe kwa sababu wagombea wetu wameondolewa. Sasa kwa sababu waambieni. Waambieni. Nataka muambie nyie. Mimi sitakuambia akiondoka mwenye mgombea wetu mmoja na wewe uondoke kijiji hiki. Na msitanie tu, msitishie tu. Msitishie tu. Mnanielewa? Au mnafikiri kusipokuwa na mtendaji hapa maisha hayataenda? Kwani hayataenda? Tulipochukua sisi madaraka ongirwa vai. Timo manyie. Sinafahamu hadithi ya kwetu. Kwanza walikimbia wenyewe wote. Kwa sababu walijua CHADEMA imeshachukua iliara hiwe ahia. Waliondoka wenyewe. Sasa kwa hiyo nilikuwa nasema hiyo ni jambo la ngapi? La tatu. Waambieni usiengue mgombea wa upinzani, hutakaa hapa. Hutakaa hapa. Msipowaambia hivyo, wagombea wenu wataenguliwa. Na kesho na hilo gunia litafika 5,000. Tunaelewana? Hatua ya nne, mna wagombea hawajaenguliwa, tunaenda kwenye kampeni. Au sio? Tunaenda kwenye kampeni. Kila mtu afanye kampeni, watoto, kila mtu afanye kampeni ya wagombea. Kama ni mbunge unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kama ni rais hivyo hivyo unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kwenye uchaguzi wa vijiji unaambiwa uandike majina 25. 25 ya watu unaotaka Wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri. Kule kwingine kote kwenye chaguzi unaambiwa weka tiki. Kwenye uchaguzi huu unaambiwa andika majina. Sio kitu rahisi. Mimi nimefanya hiyo kazi, mnafahamu. Tuliwashinda Singida Mashariki pamoja na ugumu wote huu. Wanachagua sawa sawa. Wanachagua wagombea wetu. CCM wanafanya, sisi inabidi tufanye. CCM wanaiba kura, sisi hatutaiba kura. Tawaambia atakayediriki kuiba kura huyo halali yenu. Halali? Halali? Na mkisha piga kura, kura huwa zinalindwa. Sawa sawa. Kura huwa zinalindwa. Usipozilinda ni sawa na una zizi la kondoo au la mbuzi, halafu unajua huko nje kuna mafisi ya kila aina, halafu ulekie musa ya wari mwari ni ule uhivingie ne uhivingie piri yo ili nji hapo omosa kuna usalama timbori yolewa yonge le holora rio hapea pario ya nyampa. Kwa hiyo na uchaguzi vile vile kura huwa zinalindwa. Usipige kura ukaenda kufanya nini? Ukaenda kufanya mambo yako mengine. Siku ya uchaguzi ni moja tu. Unapiga kura, unasubiri matokeo pale, usiende mbali. Unasubiri hesabu yako. Mkisubiri hesabu yenu wote, mmepiga kura kwa wingi wenu, mmeweka mawakala, kura zinahesabiwa kwa sababu wanaogopa umati, na mnasubiri mpaka matokeo yanatangazwa. Mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Msipofanya hivyo, kesho na kesho kutwa andaeni hela za michango na ushuru na tozo. Msipowaondoa CCM, andaeni mahela mengi zaidi. Tunaelewana jamani? Hii ni kazi ya miezi 4 iliyobaki. Kwa hiyo kuanzia sasa, viongozi na wanachama, kuanzia sasa anzeni kutafuta wagombea wa kila nafasi inayogombaniwa. Watu 25 katika kila kijiji, nimesema. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri. Watu 25. Kazi inaanza sasa. Mmenipata ndugu zangu? Tukishakamilisha hiyo, tukishakamilisha uchaguzi wa vijiji, tumeshinda. Niwaambieni, kwa nini diwani? Kwa nini diwani? Michango inaanzia WDC, inaanzia kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Magendo yote ipekwa longe liande ya WDC. Mwenyekiti wa WDC ni diwani, wajumbe wake ni wenyeviti wa vijiji. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukiwaondolea wenyeviti wa vijiji na vitongoji ukamwacha diwani, hujamaliza bado tatizo. Unamaliza tatizo la michango kwa kumuondoa na diwani, ili WDC yote iwe ya kwetu. Mnanifahamu? Ili WDC yote iwe ya kwetu. Kwa sasa udiwani ni mwaka ujao. Ni mwaka ujao kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu tunatafuta diwani, tunatafuta mbunge, tunatafuta rais. Mnanipata? Sasa maandalizi yake vile vile ya hiyo vita ya mwaka ujao, maandalizi yake ni sasa.
Ni maandalizi ya nini? Zimeandikwaje? Zimeandikwaje? Zimeandikwa SSH 2025. Samia Suluhu Hassan 2025. Wameanza kampeni, anzeni kampeni. Msisubiri. Mkisubiri 2025 mmechelewa. Wameanza wao, anzeni na nyie. Sawa sawa. Sasa nyie mnaanzaje? Wao wanaanza kwa kugawa pikipiki kwa hela ya wizi. Na hiyo itaijia baadaye. Lakini wanagawa pikipiki zilizonunuliwa kwa hela za wizi, kwa hela za kuuza. Anzeni kampeni. Mapicha yote haya mnafikiri ya kazi gani? Ukienda mjini, niwapeni siri ya mambo yanayofanyika nchi hii. Tume ya Uchaguzi haijaandikisha wapiga kura tangu uchaguzi uliopita. Na sasa hivi wamesema hivi, mwezi ujao wanakuja kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Wametoa wiki hii kuandikisha wapiga kura wote ambao hawakuwaandikisha kwa miaka 5. Kwa hiyo ukifikiria kuna muda, kuna nafasi nyingine, ukaacha kwenda kujiandikisha kwenye hiyo wiki moja, utakuta wiki moja imepita hujajiandikisha, na usipojiandikisha ukija kwenye mikutano hii ni kazi bure, kwa sababu hutaweza kufanya hiyo kazi inayohitajika mwaka ujao. Kwa kila mmoja ambaye hajaandikishwa bado, wanatoa wiki moja. Ikifika hiyo wiki moja mkajiandikishe, ili kila mmoja awe na karatasi ya kupigia kura, awe na kile kiparata kile. Tuna wiki moja, tukiichezea imekula. Jiandae, mwanze kuangalia nani anaweza vita ya udiwani, nani anaweza vita ya ubunge, nani anaweza vita ya urais. Kwa sababu ni vita. Si mnafahamu yaliyotokea 2020? Mimi nilipigwa mabomu kwenye mikutano ya hadhara. Mgombea urais nilipigwa mabomu na mapolisi hawa mara tatu. Kama akija Mheshimiwa Lissu, ndio kila mtu anafanya nini? Anakuja kukaa juu, kila mtu anataka azungumze siku hiyo. Wakati unahitaji kufanya mikutano, msinisubiri mimi. Hizi lazima tuyaanze sasa. Tukianza mapema, bebo hanyoregere. Munyogirande alirendare. Munyogirande alirendare. Adio kumea, adio. Mnasubiri mpaka uchaguzi utangazwe ndio uanze kunani, utakuta CCM walishafanya mambo yao zamani. Utakuwa msindikizaji. Kwa kila anayetaka udiwani mwenye atio kumea. Kila anayetaka ubunge ohanei mwenye irande atio rendare. Na kila anaye ajitokeze. Unataka ule? Zimeandikwa mahali asiyefanya kazi na asile. Wewe hutaki kufanya kazi ya kushinda uchaguzi, unataka ushinde uchaguzi, wewe unasiambua. Ni madion kwera kura ndwe hiyo kwa mojo hiana nja. Asiyefanya kazi na asile ni kazi ya kwenye siasa vile vile, kwenye uchaguzi vile vile. Sawa sawa jamani. Sasa nilitaka nianze na hayo kwa sababu hayo ni muhimu. Mara nyingi tunakuja hapa kulalamika mabaya yao, hatuelezani. Tumeona chaguzi za nchi hii, au nakosea? Tuliona uchaguzi wa Magufuli, tuliona wa Kikwete, tuliona wa Mkapa.
Wenye umri kama wangu waliona wa Mwinyi. Mimi nilipiga kura mara ya kwanza mwaka 85, uchaguzi wa Mwinyi, na walio wazee kunizidi waliona chaguzi wakati wa Nyerere. Tunafahamu chaguzi za nchi hii, tunafahamu CCM walivyo kwenye chaguzi zao. Sasa kuna mambo ambayo yanakuja ambayo hatuyafahamu. Naziita pikipiki za Samia kwa sababu tofauti na chaguzi zingine zote za miaka ya nyuma, mara hii ni rais mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayegawa rushwa ya uchaguzi mchana kweupe. Amebla hizo pikipiki ni za CCM. Magari ya CCM huwa yanaandikwa CCM na mbele kuna picha yake, au nakosea? Hamjazi, mimi nimeziona. Unanielewa? Mkoa wetu pekee zimeletwa 700. Mkoa wetu pekee pikipiki 700. Na kwenye mikoa mingine 25 ya Tanzania bara iliyo, kila mkoa umepelekewa takriban pikipiki 7 vile vile. Tuna mikoa 26. Tuna mikoa 26 ya Tanzania bara. Zidisha mara pikipiki bilioni 54. Bilioni 54 na milioni 600. Sawa sawa. Hizo za Samia. Wananchi wa Puma, naomba niwaulizeni, mnafikiri huyu Samia ni mwaka wa tatu, hajakaa miaka 10, hajamaliza 5, amepata wapi shilingi bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Mnafikiri amezipata wapi katika hii miaka mitatu ya urais wake? Amegawa bandari zote za Tanzania bara, amegawa bandari zote za kwetu kwa Waarabu wa Dubai. Moja. Hiyo ni moja. Mbili, amegawa hekta milioni 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa kampuni ya Oman. Mnafahamu Oman? Oman ni wale walikuwa watawala wa Zanzibar miaka ile, wale masultani wale wa Oman. Kampuni ya Oman iliyopewa uwanja wa Kilimanjaro inaitwa Oman Airport Management. Na wiki mbili zilizopita, wenye wananchi wa maeneo yote yanayozunguka, vijiji vyote vinavyozunguka uwanja ule wamebomolewa nyumba zao usiku na mapolisi wakiongozwa na ma-DC na nini na nini. Wananchi wameachwa nje kwenye mvua ili Waarabu wa Oman wachukue kiwanja cha ndege alichojenga Nyerere. Kia ilijengwa na Mwalimu. Wa Dar es Salaam ulijengwa na Waingereza. Kia ilijengwa na Mwalimu. Wameipewa Waarabu wa Oman wiki mbili zilizopita kwa wananchi kubomolewa makazi yao. Hilo ni la tatu.